Yule mtu ambaye atapata fursa akaishi na wazazi wake wawili, baba na mama. Nisikilize maneno mazuri ndugu yangu Muislamu. Akapata nafasi, sio yatima kama sisi, ana baba ana mama, alafu mpaka wale wazee wakaondoka duniani, hasa hakupata radhi zao. Mtume anasema huyu amechemsha, huyu ana balaa, huyu ana moto wa sehemu mbili, atawakiwa na moto duniani. Ndio maana hapo ulipo huna hata mke, una madeni kama yote. Ukilala usiku unawaza madeni. Mtu mwenzio akishika hata bodaboda anafanikiwa, we hata kiwanja ununui. Kila unachogusa majanga, matatizo, kesi, matatizo yanakuandama mpaka inafikia stage unasema sijui nijiue, sijui nijimalize. Kumbe maskini hukumjua mchawi wako ni nani. Mzazi. Mzazi alivyokuwa muhimu, watu sheria wanasema hata ukiongozana naye itabidi ubaki nyuma yake, unamgadi mzazi. Mzazi alivyokuwa ni wa thamani, hata ukimtizama usoni usimtizame kwa macho makali, umtizame kwa jicho la huruma na mapenzi makubwa, na kila saa umkisi. Ndio maana wanasema, si mnaona Ramadhani tunatakiwa tulishane. Ukimfuturisha mfungaji unapata ujira wa sawa wa somu yake aliyofunga. Ukimfuturisha mtu mmoja, ila kiboko yake wanasema katika maidatu iftar, katika dastikan, katika meza ya chakula, ukimfuturisha mzazi wako wewe, mama yako akachukua chakula chako akapeleka mdomoni mwake, laqamun tadfa nakamatun, tonge la mzazi wako linaondosha ghadhabu zake. Mpaka mtu mmoja anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwona Mtume kausia sana, kausia sana, kamwona mtu mmoja anakuja sema, ya Rasul, man ahaqu nnas bihusni sahabati, hebu nieleze ya Rasulullah, mimi nina familia na mke na mtoto, nani hasa hasa nimfikirie zaidi, ana haki kwangu kuliko wote wanaotangamana na mimi? Mtume akamwambia, ummuka. Ukipata kazi, mshahara wako wa kwanza kabla ya mtoto, kabla ya mama, kabla ya jamaa, ummuka, dili na mama. Mama, mshahara wangu wa kwanza huu hapa. Thumma man, kisha baada ya hapo Mtume asema mshahara wa pili tena dili na mama. Aha. Kisha baada ya hapo nani? Mama tena, mara zote hizi. Thumma ai, kisha baada ya hapo ambia mfikirie na baba, kwa sababu baba ndo mwanzilishi wa familia. Kachoka. Kisha ambia, kisha baada ya hapo kuliani kwako kuna baba na mama, ni janna yako, ni pepo yako ya dunia na akhera. Kushotoni kwako kuna mke wako na watoto, ni masuhulia yako. Kwanza anza kudili na wazazi wako wawili.